Hii leo wameandamana kwenye baadhi ya kaunti humu nchini kwa kile wanachosema ni ulaghai ama ughali kwa gharama ya petroli. Wahudumu hao pia wameonekana kutoridhishwa na sheria mpya iliyopendekezwa na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen, huku akisema kwamba inalenga kuwakandamiza zaidi na hivyo basi kumtaka kuondoka ofisini kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake. Mwanahabari wetu Daniel Kihoro ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Wakati Kenya inakabiliana na hali ngumu ya kiuchumi, serikali sasa italazimika kujizatiti zaidi. Hii ni baada ya wahudumu kwenye sekta ya uchukuzi kuvunja kimya chao kutokana na kile wanachosema ni kupanda kwa gharama ya maisha.
Mafuta imepanda bei sana. Ukiangalia kwa muda wa miezi 6, mafuta lita moja diesel imepanda na shilingi 75.
Katika kaunti ya Nyeri, wahudumu walifanya maandamano ya amani wakilalamikia kukandamizwa na sheria mpya iliyopendekezwa na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen, waliodai kuwakandamiza zaidi.
Tumefinyiliwa ati lazima license yako ikiisha ati lazima uende kwa, ukienda cyber ati lazima uende shule. Sasa hiyo mambo yote imetufinyilia sana.
Tuliweka kitu kinaitwa gavana. Hiyo ndio tunatambua kwa serikali. Sababu hiyo gavana inapimiwa, hakuna mahali haitapimiwa. Ukiwa highway, ukiwa wapi, inaonekana.
Tunamwambia huyo jamaa anaitwa Murkomen. Tunamwambia mambo hiyo yote tunakataa. Kwanza atuonyeshe dereva wake mwenyewe akiwa shule kwa NTSA na atuonyeshe vile amepita.
Katika kaunti ya Bungoma na Kiambu, kauli ilikuwa hiyo hiyo. Wahudumu hao sasa wakionekana kujutia uamuzi walioufanya kwenye uchaguzi uliopita.
Aliingia katika usukani kwa hii serikali akilia machozi akitoka kwa kanisa, tukakuwa na huruma tumpatie huyu mtu votes zetu. Hatukujua tunajitongea bwana.
Mahali penye kunafanyika ajali nyingi utakuta ya kwamba hiyo barabara haina signpost, road signs kuonyesha hapa ni slip road, hapa kuna kona.
Kadhalika wamemtaka waziri wa uchukuzi kutupilia mbali sheria hiyo inayosemwa kuwekwa kwenye kamera za CCTV ndani ya magari, wakisema hawaoni umuhimu wake kwenye sekta hiyo.
Sasa CCTV ningeomba serikali iweke huko kwa barabara. Kama anataka hizo surveillance weke kwa barabara.
Daniel Kihoro, Runinga ya TV47, Nairobi.